Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa niaba ya wachezaji, kesho mko ugenini lakini mko nyumbani dhidi ya ASAS Djibouti Telecom. Kwenu mnaingia namna gani wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi salama mpaka siku ya jana, kila mchezaji alikuwa katika hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tutakuwa tuanze away, tunachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza. Mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, ameyafanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi kwetu.
Swali kwa Nixon akiwakilisha wachezaji Ndunguru.
KIBABAGE, kwanza hongereni. Lakini wewe kama mchezaji ni mara yako ya kwanza unacheza Champions League na sasa hivi ukiwa na kikosi cha Young Africans, wewe binafsi kama mchezaji unategemea kuachieve nini ukiwa na Young Africans hasa zaidi huku kwenye mashindano ya Champions League?
Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia na kucheza mashindano haya pia kwa sasa kwa sisi wa vijana wa Kitanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi.
Yes.
Asante. Nixon, inavyoonekana nje ya pitch ni kama vile mnakwenda kukutana na timu dhaifu zaidi kwenye mchezo wa Champions League. Ninyi wenyewe kama wachezaji ASAS, mnapoijadili na mnavyoweza kujiandaa binafsi kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu, mnajiandaa kwa namna gani? Kwa sababu watu wanaona ni kama kesho mnakwenda kushinda zaidi ambavyo pengine inawezekana nyewe mnavyojadili mkiwa kambini.
Sisi hatumdharau mtu kwa sababu mpaka timu inacheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wameonekana kule ni mabingwa. Kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa userious na maelekezo ya mwalimu ili mradi tuweze kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi.
Yes.
KIBABAGE, baada ya mechi ya Simba ambayo ilikuwa ni ya fainali ile ya Ngao ya Jamii, mashabiki walionekana kuwapongeza licha ya kupoteza. Ni message gani ambayo mliinterpret kama wachezaji baada ya tukio lile?
Ni message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kuwa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, dakika tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo wa kesho, waendelee kuwa na moyo huo huo nasi.
Naomba kama kuna maswali tujadili mchezo wa kesho na si vinginevyo tafadhali. Cheto.
KIBABAGE, navyo jua timu za ukanda wa juu hasa Djibouti, Ethiopia ni wazuri sana, ni technical gift, mafundi sana wa mpira, lakini sio kwenye kasi. Mtakabiliana nao vipi? Kwa sababu ni wajanja wajanja sana.
Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu kwa sababu sisi hatuwajui ila wao wanaijua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tunachukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri kwenye upande upi, sisi tupo tayari kuwakabili kwa njia yote.
Swali moja la mwisho kama lipo.